Kitabu ya Luke 15 from verse 11 up to 24. Servant Beatrice, nilikuwa nimekuona na Biblia ya Kiswahili, unaweza tusomea tafadhali? Luke 15 from verse 11.
Luke 15 verse 11.
Yes, up to 20.
Na tusome. Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile. Yeye naye akaanza kuhitaji. 15. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. 16. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Sistahili kuitwa mwana wako tena. Nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona akamwonea huruma. Akaenda mbio akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba alimwambia watumwa wake 22. Lakini baba alimwambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, Mkamchinje, nasi tule na kufurahia. 24. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia.
Mungu aweze kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongelea kuhusu mtu the lost son, the prodigal son, the lost son, mtoto mpotevu. Hiyo story najua kila mtu anaifahamu vizuri sana. Huyu mtoto ni kulikuwa na mzee mmoja alikuwa na vijana wawili. Ule kijana mdogo akademand kupata mali yake ama share yake. Wakati aligaiwa na babake, alikaa siku kidogo akauza ile mali na akatoroka. Akatoka kama tuseme tuko hapa Kenya, akaenda kama Uganda ama Tanzania. Wakati alienda pale alikula raha, akakula pesa yake vizuri sana, akafuja fuja ile mali yake ikaisha yote. Akiwa huko akakaa na akaona amekula shida, akaenda akaajiriwa mahali kuchunga nguruwe. Wakati ako pale hakuwa anapewa kitu ya kukula, alikuwa anaishi njaa mpaka akatamani kukula na wale nguruwe chakula yenye walikuwa wanapewa. Akiwa pale akawaza na kuwazua, akafikiria babangu akaona wafanyikazi pale wanakula na wanakunywa na wanapata mshahara. Akaamua kufunga safari na kurudi kwa baba yake. Wakati alirudi pale kwa babake, kumbuka kitu moja tumeambiwa na Biblia, babake hakumfukuza, babake hakumlaani, babake hakumwambia rudi mahali ulienda, uliharibu mali yako na sasa umenirudia. Kitu moja tunafaa kujua, alirudi pale na babake alimkumbatia. Yaani alimhug, akamkaribisha kwa upendo na furaha. Wakati aliona kijana wake amekuja, alikuwa anaona ni kama alikufa, alipotea na amerudi. Ule kijana alirudi pale na babake akatengeneza karamu, akamshangilia kwa kutengeneza ile karamu yake na wakakula pamoja. Kutengeneza ile karamu alimwaga damu. Kumwaga damu si kitu bure na si kitu hivi hivi. Alimwaga damu kukaribisha ule mtoto ajue ni mtoto wake, na akamkaribisha kwa hali mzuri sana. Siku ya leo nataka tujue kitu moja. Ule kijana wakati alifika kwa baba yake, alinyenyekea akamwambia, baba, nimekosea baba wetu wa mbinguni na nimekukosea wewe kama mzazi. Nimerudi na ndivyo nikurudie wewe kama mzazi wangu. Unisamehe na kama utanipea kazi nikuwe mfanyikazi kama wale wengine. Lakini babake alimwambia hapana, wewe ni mtoto, ulikuwa umekufa, ulikuwa umepotea, but umerudi. Siku ya leo nataka kukuambia aje. Wakati nilikuwa nasoma hii neno, Mungu alinitumia jina moja ya Kikuyu, Gukerura. Mimi nilikaa chini nikajiuliza hiyo jina. Hapa tuko na wazee, nani anaweza nitambulia hiyo jina? Gukerura. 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 Wakati niliomba Mungu, wacha tuachane na hiyo. Wakati nilikuwa naomba Mungu aliniambia kukerura ni gucokerera, ucokererie mithiire iria yagiriire. Mimi sijui tumefanya aje, wewe ndio unajijua. Ule kijana aliondoka akaenda mbali na baba yake. Wakati alikuwa anafanya maovu, babake hakuwa anamuona, alikuwa amejificha. Wewe siku ya leo mimi sijui unafanya nini na huko, hatukujui. Biblia inatuambia sisi Wakristiano sisi ni barua, na ni barua ya kusomeka. Sijui ukiona huko nje unasomeka namna gani, sijui mienendo yako iko namna gani, sijui kuongea kwako kuko namna gani, but siku ya leo Mungu ananikwambia hivi, rudia njia za Mungu. Toka mahali huko sasa, toka mahali kazi yenye unafanya, toka vile unaongeanga, vitendo zako sijui ziko namna gani. Mimi sikujui, maybe hapa unaniona, lakini nikiona na huko nje mimi ni Sara mwingine. Sijui wewe ukiwa hapa Susan leo, ninakuona wewe ukiwa Susan na unatuambia wewe umeokoka, Yesu ni Bwana. But sisi Mungu anatuambia kwa Biblia, sisi ni barua na tunafaa kuwa barua za kusomeka. Mimi sijui kuona huko nje na sijui kwa nini Mungu alinitumia nikupee hii neno. Tuachane na hiyo mienendo gukerura, tucokererie mithiire ĩrĩa mega. No maybe Mungu amekuona njia zenye tunaenda ama kitendo yenye tunafanya haistahili kwa Mungu. Na ndio nataka siku ya leo tumrudie Mungu. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna hii ya kumtolea Mungu fungu la 10. Wewe maybe unasemanga mimi ninapata 10,000. Nasema leo nitatoa 500, 500 niende ninunue mtoto kiatu. Ujue unamuimbia Mungu. Wakati unaimbia hiyo Mungu 500 yenye umerudisha kwa mfuko, Mungu atakujia na njia moja ama nyingine. Maybe utapana na ugonjwa, utapata hiyo pesa imeenda mahali pengine. Aminika kwa fungu la 10. Mimi kuna kitu moja nafurahia. Huyu referend Wetu nilimjua wakati alikuwa anaitwa Njoroge, na maybe yeye hanijui. Nilimjua kitambo sana. Kuna mahali alikuwa anafanya welding. Mimi nilikuwa napita hapo, napata mtu anahubiri kila wakati. Nilikuwa najiuliza na huyu anachomelea aje akipeana jina neno la Mungu. Lakini up to date, mimi wakati kuna mwenye alikuwa ananielezea nikuje hapa, lakini nilikuwa najiuliza nani mzuri kwa hii dunia? Nani mwokovu kwa hii dunia? Kama mwenye nilikuwa chini yake alikuwa mtu mwaminifu, lakini wakati alichanganya na mambo ya dunia, sasa nitaenda wapi kwingine? Watu mwenye alinielezea kuna mahali alienda matanga, nikamuona, nikaambiwa huyo ndio niliambiwa ni bishop, huyo ndio bishop wetu. Nikamwambia huko nitatembea, huyo nilimjua kitambo. Na up to date, huyu ni mtu anaeleweka. Mimi njia zake naweza toa ushuhuda. Huyu ni mtu anaaminika mbele za Mungu na mbele ya madhabahu yake. So wacha tukue menendo zetu tunasomeka na tunajulikana sisi ni akina nani. Tunamrudia Mungu kwa njia zote zinafaa. Sisi nisijasema ati haujaokoka. Unajua kuna mtu atanielewa na njia zingine. Sijasema hujaokoka, lakini Mungu anataka tumrudie na njia zote. We uko hapo na uko pale, maybe hujaiokoka, unafuata wengine. Maybe wewe ni dada, maybe wewe ni mama, maybe wewe ni bwana. Siku bwana na mzee alikuwa kijana alikuja kukuuliza, ama wakati ukiwa msichana ulikuja kuulizwa na mzee. Maybe ulitumia mwezi moja ama siku. Lakini kwa Mungu una shida ukiibiwa, okoka, kuja kwa Mungu kuna mazuri. Hebu tuamini Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tuamini Mungu. Kwa Yesu ni dakika 2 upate kila kitu yenye unataka. Kwa Mungu kuna kila kitu. Tuache kufurahia wakati wakati unafanya matendo ya dunia, ujue inaishanga. Bwana Yesu apewe sifa. Ule alifurahia kwa siku kadhaa, akafuja fuja ile mali bila kujua ati babake ama ako na ingine, na ile ingine ilikuwa imegaiwa ule kijana mwingine. So aminika na kenye unafanya kwa hii dunia na Mungu atakubariki. Mungu anataka urudie njia zake. Mungu anataka urudi kwake. Siku ya leo naongelelea kumrudia nani? Mungu. Wacha tumrudie Mungu na njia zote na Mungu ataweza kutubariki. Bwana Yesu apewe sifa. Sitaki kukaia sana juu unajua mambo ni mingi kwa mbele yetu na ninajua Mungu atatubariki. Kuna hii wimbo inaimbanga, Ibwiyo na wanyona ithe witũ wa igũrũ kuma gũciarwo gwakwa niĩ no njĩkaga ũũru, niĩ no njĩkaga ũũru. Kwa nini tunaibanga hiyo wimbo? Unaiba hiyo wimbo juu unajua, na kila wakati unaomba Mungu nisamehe dhambi zangu. Tunatenda kwa kuona, kwa kuongea, kwa kusikia, hiyo yote tunafanyanga. Na ndivyo Mungu anakuambia siku ya leo. Maybe umekuwa ukienda hivi, maybe umekuwa ukipita hivi, rudi kwa Mungu na njia zote na Mungu ataweza kukubariki. Mungu awabariki na watendee mema.